Mtazamaji wa KTV TZ Online, tumefika maeneo ya Taveta Uzi na tukakuta janga hili ambalo ni la kuungua kwa nyumba hii hapa. Kiukweli ni nyumba ambayo imeathirika kwa namna kubwa sana, lakini baada ya kufika eneo hili tumekuta kufuli, kwani wenyewe wahusika ambao ndo wanaishi ndani ya nyumba hii tayari wameshaondoka kutokana na hali hii, hakuna sehemu yoyote ya kujistiri. Lakini tutapata nafasi ya kuzungumza na majirani ili tujue kitu gani hasa kilikuwa ni chanzo cha kuzuka kwa moto huu. Twende moja kwa moja mimi na wewe ili tukazungumze nao.
Mimi nilikuwa napita tu hapo naona chumbani na kamoto. Kwa hiyo mlikuwa ndani mna watoto hao walikuwa hawajui kinachoendelea. Kwa hiyo mimi nikawahi kwenda kuwaokoa sasa. Na ningechelewa kidogo tu hata watoto tungewakosa. Mlikuwa mna mtoto mdogo mdogo sasa alikuwa yupo karibu na ule moto. Kwa sababu yule mmoja yeye alikuwa analilia simu. Kwa hiyo mimi kuingia ndani kule nataka kuchukua ile simu sasa, na mtoto yupo karibu. Kwa hiyo simu nikaacha nini ipotee, kwa sababu nafika tunataka kuichukua simu ikapasuka.
Tukio kusema ule kweli lilianza kama saa 7:30 mpaka saa 8 kasorobo hivi, wakati ambapo mimi mwenyewe nilikuwa narudi kondeni, shaingia ndani shakula. Sasa nilikuwa nataka niwawashie watoto TV, nishawasha TV, kwa bahati wakatoka vijana nyuma huko, wakamwita Nuru, chumbani kwako kuna moshi huko. Sasa kuisikia ile sauti mimi nikatoka. Kutoka kufika kwenye geti lao pale, kwa bahati ika serious case, moshi ukawa mwingi, nikachomoa fuse, nikaja kwangu nikachomoa fuse, nikataka kuingia ndani kwao kule. Kwa bahati sasa nao moto ukawa ushazidi, moshi ukawa mwingi, nikashindwa kuingia, nikaingia jikoni, nikatoa majiko mawili yale, basi ndo vitu vilotoka hivyo. Chanzo cha moto kusema ule kweli ni umeme, na hii ni shoti ya umeme. Kuna watu leo mmesikia wanasema sijui feni nini, inawezekana, lakini mimi mwenyewe nilivyoshuhudia, kwa sababu ni mtu wa mwanzo kabisa hili tukio. Kwa hivyo niliposhuhudia mimi niliona moshi ulitoka zaidi juu, na nikapendekeza au mimi mwenyewe nikasema kwamba hii ni shoti ya umeme, imeanza kwenye main switch. Ni shoti ya umeme kiufupi, vyovyote itavyokuwa, lakini ni shoti ya umeme. Hatua ya mwanzo mie kwanza, hata wale wenyewe walipiga kelele kuomba misaada kwa watu, lakini sasa hata watu walipofika, kusema ule kweli, ile tukio na ule moto ulikuwa ushazidi, ikabidi hatuna la kufanya, tumetulia tu, tunatizama huku tunakwenda huku basi. Kama ninasema kama tungekuwa hii miundo mbinu yetu ya ujenzi ingelikuwa mizuri, basi naamini wangefika kwa wakati, na kwa pengine ile sehemu ya mwisho kule isingeathirika kiasi hicho.
Kama mida ya saa 8 hivi nilikuwa nimelala, nikasema nisubiri nitoke niende zangu bafuni. Natoka nasikia harufu ya waya za umeme. Waya za umeme, mama yangu yupo ukumbini anashona. Nikamuuliza mama, mbona nasikia harufu za waya za umeme? Akanambia hata mimi nasikia, lakini sijui zinatokea wapi, hebu angalia plug nyingine kwanza. Nikaangalia hamna chochote. Nikatoka nikaenda zangu chooni, nikaenda zangu chooni. Na kuja zangu natoka ukumbini hapana mtu, watu wote nje. Nje natoka nje na mimi ina maana nikavaa nguo mbio mbio natoka nje nakuta watu wote wamekusanyika na kijiji wanaangalia moto na kuzima moto. Nyumba kama ndio hivyo ilikuwa inashaanza kuteketea nyumba nzima.
Tokeo sisi sasa hapa tulipokea wakati hii nyumba kwa kweli ishaanza kuungua, kwa sababu mimi hata niko ndani nimelala, watoto wanakuja, hata tunatoka nje tayari moshi ushafika huko. Kwa hivyo ilitokea kwa kweli la kushtukizia, na nimeshtukizia kwa sababu mwanzo kulikuwa hakuna watu humu ndani, walikuwa watoto, lakini sasa watoto walikuwepo jikoni huku, nyumba imeanza kuungua ukumbini, ndipo ilipotokea shoti. Hatua ya mwanzo tulijaribu kuvunja ile geti la mbele kule, lakini baada ya kuvunja geti la mbele lile mlikuwa hamuingiliki ndani kwa moshi. Hapo tena tukaanza kutafuta fire, tukajaribu kupiga simu fire, tukahangaikia fire hata, lakini inakuja fire tayari hii nyumba ishaungua vibaya sana. Na hii nataka nafikiria ndio tuko Uswahilini, miundo mbinu. Mtu ukimwambia hivi yeye hakubali kwa sababu kiwanja chake, na of course itakuwa hakuna plani, viwanja vimeuzwa tu, hakuacha kwamba kuna mita fulani ya njia ili ikitokea janga kama hili iwe rahisi kufikika. Kwa hiyo ndio viwanja vya Uswahilini.
Tukio limetokea majira ya saa 8 hivi, ya saa 8 baadaye uongozi ukaitana ukakutana, bwana kuna tukio limetokezea. Kufika tukajaribu kuwaita zimamoto, yani fire wale wakaja, lakini walipata tabu sana jinsi ya kufika kwenye tukio kutokana na mazingira ya ujenzi wetu, lakini walijitahidi hivyo hivyo wakafika na wakafanikiwa kuzima moto, lakini ndani hakufanikiwa kupatikana kitu chochote. Mmiliki wa nyumba mmoja alikuwa ameenda kazini, wa kiume ambaye ni mkuu wa kaya, wa kike alikuwa yuko kwenye sherehe za Mapinduzi. Wito kwa jamii, watu wasiwe wakaidi, tujitahidi jinsi ya tunavyojenga, tusing'ang'anie kwamba huku ni kwa kwangu, ni kwa kwangu, kuvuta ni kujivutia tu majumba. Tuangalie na hali kama inavyotokezea majanga kama hayo.
Kwanza wito kwa hizi gari za fire hizi, wanipopata hizi taarifa wawe kweli standby, kwa sababu ile tukio juzi alikuja, sote tulishangaa, wamepiga maji kuanzia kwenye ukuta pale mpaka mwisho, maji yamekwisha. Ikabidi sasa wakapiga simu kutoka Kilimani. Wewe tizama process ya moto, ukishachanganya dakika ngapi kutoka Kilimani mpaka hapa. Kwa hivyo fire nao wajipange zaidi kwenye kesi kama hizi.